الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin. Nabiyina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimmiminikie na kumwendea Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusiani pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, leo insha Allah tutamuelezea mmoja miongoni mwa masahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akiitwa Al-Faruq Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu arda, ambaye ni wa pili miongoni mwa makhalifa wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameupa nguvu Uislamu kwa kusilimu kwake. Ndugu zangu katika iman, Umar ibn al-Khattab, wanasema wanachuoni ya kwamba wanawake wameshindwa kuzaa mtoto ambaye ana sifa kama za Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu arda. Ndugu zangu katika iman, anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu arda ya kwamba kana islamuhu lilmuslimina izza, ilikuwa kuingia katika Uislamu kuslimu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ilikuwa ni utukufu katika Uislamu. Walilislami nusra, na katika kuslimu kwake Umar ibn al-Khattab ilikuwa ni nusra, ilikuwa ni ushindi katika Uislamu. Ndugu zangu katika imani, anasema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ya kwamba wakanat hijratuhu fatha, kuhama kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ilikuwa ni fathu kwa Waislamu. Angalia namna makafiri walivyokuwa wakiwaadhibu Waislamu katika mji wa Makka. Watu wanahama, ndugu zangu katika imani, kutoka Makka kuelekea katika mji mtukufu wa Madina. Wenye kuzuiliwa na makafiri wanazuiliwa, wenye kuuawa na makafiri wanauawa, wenye kufungwa na makafiri wanafungwa na Makuraish. Lakini angalia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alivyofanya, ndugu zangu katika imani. Anaenda kuwaaga makafiri ya kwamba mimi leo ndio naondoka, natoka Maka leo. Allahu akbar. Hakujificha Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampa izza, kampa nguvu, kampa utukufu. Ndugu zangu katika imani, anawaambia makafiri ya kwamba leo mimi ndio naondoka Makka, naelekea Madina, nafanya hijra na hama. Yeyote anayetaka kumwacha mke wake awe mjane na watoto zake wawe mayatima anifuate. Allahu akbar. Nani atathubutu kumfuata Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu arda? Alikuwa anafahamika katika ujahilia Umar ni nani? Kijana mdogo, lakini alikuwa ni machachari, ni hatari. Allahu akbar. Lakini pamoja na Na ukali aliyokuwa nao Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, lakini katika dini ya Mwenyezi Mungu alikuwa ni qawaman waqafa. Akiona dalili, akisikia aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Umar anatulia chini, anatulia, hana la kusema. Aya, hana mjadala. Ndugu zangu katika imani, kafungua mashariki na magharibi katika ukhalifa wake, futuhati mbalimbali mpaka Fursi, sehemu za Irani kote kule Uislamu kaenea katika ukhalifa wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Ndio maana leo wanamchukia, wanamlaani. Ndugu zangu katika imani, innahu al-Faruq Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu arda. Huyo ndio Faruq ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Umar ibn al-Khattab ametenganisha baina ya haki na batil. Aliposlimu Umar, makafiri wakabaki wanajishika, kwa sababu katika Makuraishi palikuwa kuna watu katika ukafiri walikuwa ni mahodari. Alikuwepo Hamza radhiyallahu anhu arda, na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Aliposlimu Hamza, ikawa ni pengo kubwa kwa makafiri Makuraishi, wakawa wanajivunia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Akaslimu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, pengo kubwa. Wakajivunia nani? Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu Abqari. Khalid na yeye kaslim, pengo likabaki kubwa kama kafiri. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, kafa bi Umar fakhra anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam basharahu bil janna wa huwa yamshi ala al-ard. Yatosha kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ufakhari kubashiriwa pepo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umar anatembea katika mgongo wa ardhi. Wallahi ya kafa kafa, inatosha kwa Umar. Ipi bushra, bishara gani kubwa zaidi ya kubashiriwa pepo, ndugu zangu katika imani? Tena kubashiriwa pepo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba katika hadithi kaipokea al-Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu ardah, anasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja nilikuwa ninalala nikaonyeshwa pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kalala, anaonyeshwa pepo, kasru, gorofa ya kifahari. Fa idha bilmar'ati yatawadda, bilmar'ati tatawadda, anasema ni ghafla namuona mwanamke kwenye ile kasri, ile ghorofa, anatawadha, anatawaza pembeni na ile kasru na ile ghorofa, ile nyumba ya kifahari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, liman hadha alqasr, hii ghorofa ni ya nani hii? Akaambiwa kwenye ndoto, li Umar, ni ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar anaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, nikataka kuingia kwenye ile kasr, lakini nikakumbuka wivu wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, sikuingia. Umar alipoambiwa haya maneno na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Umar akalia akasema, ya Rasulullah, wewe nikuonea wivu ya Rasulullah, haiwezekani ya Rasulullah.
Ndugu zangu katika imani, Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma anasema ya kwamba nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, nilikuwa nalala kisha nikaletewa chombo, chombo ndani yake kuna laban, nikanywa ile laban mpaka nikatosheka. Kisha anasema yaliyobaki nikampa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ardah. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya hii ndoto anaambiwa na maswahaba, fama awaltahu ya Rasulallah, hii ndoto umeitafsiri vipi ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, alilmu, nimetafsiri kwa maana ya ilmu. Hadith kaipokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim kuhusiana na ilmu ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu arda. Ndugu zangu katika imani, na ndio wanasema wanachuoni ya kwamba yeyote atakayelala halafu akaona ya kwamba anakunywa kitu, hii inakuwa na maana ya ilmu. Ndugu zangu katika imani, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu arda ya kwamba laqad kana fi man kana qablakum min an-nas, katika nyumati zilizotangulia walikuwa watu ambao walikuwa na ilham, yani mtu anakaa anakuwa anajua na fikra fulani. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hao watu sio manabii. Sasa fa in yakum fi ummati ahad, ikiwa yoyote mwenye sifa kama hiyo katika ummati wangu atapatikana, fa innahu Umar, huyo atakuwa ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu arda. Allahu akbar. Watu ambao ni mulhimun, wanakuwa ni musaddidun, wanapata taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akiwepo yoyote katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi atakuwa ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa maajabu ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, alikuwa akisema kitu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anateremsha Qur'ani ya kumsapoti Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Angalia katika mateka wa Badri, vita vya Badri vilikuwa ni vita vigumu baina ya Waislamu na makafiri katika mji wa Madina. Wakapambana Waislamu. Waislamu walikuwa ni wachache, makafiri walikuwa ni wengi. Lakini katika vita vya Badri Waislamu wengi, makafiri wengi walikufa, Waislamu wakapata ushindi. Sasa kuna mateka wametekwa, wakikafiri wapo chini ya Waislamu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama anataka ushauri kwa maswahaba zake radhiallahu anhum, hawa mateka hawa usara Badri tuwafanye nini?